Wakulima wa miwa kutoka nyanda za chini sehemu ya magharibi mwa Kenya wamepata afueni baada ya mahakama kuu huko Busia kusitisha agizo la bodi ya sukari nchini kutaka kufunga viwanda vya sukari katika maeneo hayo. Wakizungumza nje ya mahakama ya Busia, wakulima hao wakiongozwa na wakili wao Wangoi Kuria wameishtumu bodi ya sukari nchini kwa kutaka kuwadhulumu wakulima wa miwa nchini. Wakulima hao pia wamepongeza uamuzi wa Jaji William Musyoka wa kutupilia mbali agizo ama kwa muda agizo la kufunga viwanda vya sukari kwa muda wa miezi 3, huku wakishikilia bodi hiyo ilikuwa na nia mbaya licha ya wao kutegemea kilimo kwa mahitaji yao ya kila siku. Wakulima hao wameitaka bodi hiyo kushirikiana na wakulima wanapotaka kutekeleza agizo kama hilo na kuongeza kuwa wangekadiria hasara kubwa ya miwa ambayo tayari imekomaa.
The only way we can earn our income, pay our staff, and be able to meet our expenses as farmers is only by harvesting our cane and taking them to the factory for the purpose of processing so that the factories can be able to pay us.
Kenya Sugar Board na other stakeholders hawakufanya due diligence kwa certain ya kwamba tuko na miwa yote imeshachukuliwa kwa shamba, haipo. Sasa hivi kuna miwa zenye zimekomaa. Hizo miwa wanataka kuachia nani? Wangetuhusisha sisi wakulima, waseme ya kwamba tuko na miwa kadhaa eka fulani, we are anticipating kufanya namna gani, ku harvest mwezi wa 8 hivi, alafu tufunge nini hizi makamo, tukuwe na prior notification.
Saizi vile tunaongea tuko na mature cane nyingi ya Lola. Tunaomba wakifunga factory sasa hivi ufungue mwezi wa 10 na ndio mvua inanyesha. Hiyo na expect sasa hii miwa iko na 18 months hiyo Lola. Ukifungua na January hadi hizi miezi itakuwa na miezi ngapi? Utapoteza tani.
Ya bahari hutoa hifadhi nzuri kwa samaki.